Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananitaga Maria Sombe. Na leo tuko kwenye kijiji cha Bede, lakini pia tutazungukia vijiji vingi sana kwa kwenda tunatoa misaada. Na nani huyo alijitolea kutoa misaada yake? Tunasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Ni dada yetu Marceline kutoka mchini Marekani, ukitaka unamuita Mama Mwali. Ya, alijitolea kutoa kidogo yake ili watoto waweze kupata kidogo kidogo ile ya BONANEE, haba na haba ujaza kibaba. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Tukaona sio mbaya tuweze kuanzia kwa wanetu hapa, basi tutamalizia na sehemu zingine. Nitoga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Twende zetu sasa mara moja. Ya, ndio muda wetu unaenea sasa. Dorcas wapi Dorcas? Okay, mambo vipi?
Sawa.
Hamna hata kukaa chini, mko poa? Ehe, sawa, kuna dada yetu kutokea mchini Marekani. Tukata chini kidogo basi eh? Ya, kuna dada yetu kutokea mchini Marekani ambaye anaitwa Marceline. Ana kidogo yake ambaye amejitolea kuwapatia mnunue hata pipi kwenye BONANEE. Mnamwambiaje?
Asante sana.
Kweli eh? Ehe. Ya, Amos Kambi wafanyie kitu kwanza kabla hawajashukuru. Unajua eh?
Yeah, huwezi kushukuru unajiona chochote.
Ya, wapate patie kidogo kidogo, kila mtu kibasha chake hapo ndio atajionea wenyewe. Ehe, hatari sana.
Watu wengi wanajiulizaga Amos Kambi ili begi la la nini? Kazi yake.
Ya, shika nyewe wawili eh?
Shika.
Mtagawana nyewe wawili eh? Ehe. Dorcas, Esther huyo eh?
Esther.
Ya, Esther huyo.
Esther huyu.
Ya. Okay. Unamwambia dada yetu Marceline nini? Sema nashukuru. Unamwambia dada Marceline nini?
Nashukuru.
Kweli eh? Mpatie mkono hii. Ya, mwambie.
Asante sana, nazidi kukuwa na ile moyo ya kutolea.
Asante sana. Tuna mambo mengi zamani. Ya, ni muda sasa kwenda tunatoa mambo yetu kama kawaida. Twende zetu picheni. Ya, mashabiki wa Alexander TV, kama gisi tulivyowaahidi ya kuwa tunatoa ile kidogo ambayo dada yetu aliweza kujitolea pale nchini Marekani, na tumeweza kuchagua wale watu wenye mahitaji maalum kama gisi unavyomuona kaka yangu hapa. Kama kawaida tuna mambo mengi sana, ni vitu tuko kwenye mzunguko. Amos Kambi, sogea sogea ili kaka aweze kupata kidogo chake. Wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Haba na haba ujaza kibaba. Amejichanga changa dada yetu kwa ajili ya kuweza kupata kidogo chake na akaweza kuwatolea watu wenye mahitaji maalum. Ya.
Okay, nimeshukuru sana, nimeshukuru sana kwenye kumetoka mzigo azidishiwe tena ingine maradufu, kwa maana kupana sio utajiri, ni moyo, kama hivyo mtangazaji alivyotangulia kusema.
Ndio. Ndio, ndio.
Nashukuru sana sana.
Ya, asante sana.
Mungu ndio baba.
Alisema hiyo mnunue hata sukari hapa kwenye BONANEE.
Okay.
Asante sana.
Merci sana.
Aya, twende zetu picheni tukamalize. Ya, ni vile mashabiki msiwezi kutuchoka. Tumekutana madogo zetu tena hapa, ni vile tunazidi kutoa misaada yetu. Shikamoo mama. Mmeshindaje hapa?
Salama.
Asante sana. Tumewafuata vijana wetu hawa. Kuna kidogo chao ambacho dada yetu ameweza kujitolea nchini Marekani. Amesema kuwa tunapatia wale watu wenye mahitaji maalum kama dogo zetu hawa. Poa? Uko fresh?
Ndio.
Toa kofia kidogo kwanza watu wakuone. Unaitwa nani?
Selemani Liki.
Selemani Link. Unasoma darasa ngapi?
Na sita.
Kweli eh? Mambo, unakimbia kimbia eh? Uko poa? Unaitwa nani?
Liki Selemani.
Eh?
Liki Selemani.
Kweli eh? Nakubali sana. Ya, kuna kidogo ambacho tunawaletea tu, muweze kula kwenye BONANEE. Kuna dada yetu kutokea Marekani amesema kuwa tunawapatia kidogo kidogo kila mtu. Unaelewa? Kwa Mosi sogea sogea hapa tuweze kuwapatia wadogo zetu haki yao, basi tuweze kuchomoza zetu kama kawaida. Naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya.
Kurumbangu kamata. Dike.
Okay, patia na huyu. Unamwambiaje dada yetu kutokea mchini Marekani?
Haya, tunashukuru.
Tunashukuru sana, Mungu ambariki, amuongezee, azidi kutusaidia tena.
Kweli eh? Ya, na wewe?
Dada bibi ataongea pali yake.
Aksanti, tunashukuru kwa msaada wenyewe unatuma kwa watoto, tunashukuru sana. Asanti, Mungu akubariki.
Asante sana, asante sana. Ya, twende zetu picheni. Ya, mashabiki wa Alexander TV, msituchoke jamani. Ya, naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kusambaza tu msaada kwenye watu wenye mahitaji maalum. Tukiwepo na kaka yetu hapa, kijana fulani hivi hapa anasema kuwa ana mwaka umoja, sijui kitu kana hicho. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Na mishe zikoje?
Safi.
Uko freshi?
Ndio.
Umepoa? Hivi na miaka mingapi?
Mimi mwaka moja.
Mwaka umoja.
Eh.
Unapokea nini?
Please.
Ah, ndugu yangu, wa mtu mzima bana.
Nataka karibia kueneza miaka 2.
Kweli?
Eh.
Kwenye bona unaeneza miaka 2.
Eh.
Hatari sana. Watu wanapenda kufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Sele.
Selemani. Hao ndo na kuna kamoja kadensi fulani kaona kwenye ngoma fulani hivi. Twende Selemani we, Sele. Piga kwa kaika densi kidogo. Selemani we.
Urudisha nyuma.
Ya kutikisa nyuma, kuna ya kutikisa nyuma.
Eh.
Basi tuweze kupata kidogo mashabiki burudani kidogo. Tunaanza ya mbele, tunamalizana ya nyuma. Haya. Sende Selemani we, Sele. Sele. Yee! Oh, twende Selemani we, Sele. Ah, basi ya nyuma utabanisha kidogo sasa hii. Yale Selemani we, Sele. Ah, twende tena picha ni zoom kidogo. Selemani we, Sele. Nakubali sana mdogo wangu. Ah, dogo ana kipaji huyu. Basi poa, kuna dada yetu kutokea mchini Marekani, ukitaka unamuita Mama Mwali. Aweze kujitolea kidogo yake kwa kuweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Mosi sogea sogea uweze kumpatia kilicho chake haswa basi, na tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwa kijana ambaye ana mwaka umoja na anapokea please. Lakini pia kesho kesho hapa kijana anaweza miaka 2 hapa, ni hatari sana. Ya, mpatie kilicho chake basi. Ya, labda una chochote cha kumwambia dada yetu?
Dada yenu, Mungu ampongeze tu. Ambariki sana, zidi kutupatia vingine.
Kweli.
Eh.
Mpigia mapiano Selemani we, Sele. Sele. Wewe naitwaga Meso Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Nakubali sana jamani. Tuko pamoja, tunazidi kutoa misaada yetu. Asante sana, tuenzetu picheni. Ya mashabiki wa Alexander TV, kama jinsi nilivyoahidi. Okay, watu wazuri, mko salama? Asante sana, jipangeni kwanza hapa kidogo. Ya mashabiki wa Alexander TV, kwanza picha ni zoom kidogo, watu waweze kuona madogo, ni vile kidogo afya ipo vizuri. Kwa nadhani sio mara ya kwanza kuonekana kwenye screen ya Alexander TV, na vile vile dada yetu aliweza kuwakumbuka. Aliweza kuwakumbuka 1 2 3 kwa ajili waweze kupata hata kidogo ya hapa kwenye fete. Ya tunasemaga tu kutoa ni moyo na sio utajiri. Ya mko poa? Unaendeleaje?
Nafasi kidogo wala tumbi inavuma.
Nini ndio inauma?
Mbavu.
Mbavu? Pole sana.
Asante.
Uko sawa? Unaendeleaje?
Sawa.
Nani na nani ndio wa mapacha hapa? Ni wawili? Huyu na huyu hapa. Huyu, huyu na huyu. Huyu na huyu mkubwa huyu hapo ndio mkubwa, afu hao yule wa mapacha. Wewe ndo nani?
Munga Sukulu.
Na wewe?
Asukulu Asukulu.
Asukulu Asukulu. Yaani baba yenu ni pacha. Asante sana, nakubali sana. Ya tuna mambo mengi sana. Tunasemaga tu Amos Kambi aka 4G. Sogea sogea. Sogea sogea uweze kuwapatia haki yao kama kawaida. Madogo kidogo ndo vile mambo hayako vizuri kwa dada yetu akaona sio mbaya. Anitoga Mama Mwali. Nakubali sana. Okay. Okay. Semeni.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Lakini pia dada yetu akasema kuwa sio tu watoto, vile vile hata wazee ambao kidogo miaka imeshaenda. Bibi yangu sogea. Ya. Unaitwaje bibi yangu?
Naitwa Tiba Nzuruni.
Ndio. Ya, kuna dada yetu ambaye aliweza kujitolea misaada yake ili aweze kuwapatia nyinyi ambao mna mahitaji maalum.
Nashukuru sana, Mungu ambariki. Kwenye kulizotoka hizi zingine ziingie, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Awe na huo moyo wa huruma wa kutukumbuka sisi wazee wasiojiweza. Tunashukuru, asante sana tena sana.
Ya, Amos Kambi, fanyeni kitu. Ya.
Nashukuru.
Mwenyezi Mungu ambariki kwenye kulitoka hizi kuingia zingine.
Asante sana. Asante sana. Ndio.
Amina. Mungu abariki.
Asante sana. Vile vile kuna mzee wetu hapa na anatakiwa apate haki yake. Ye, ni wazee ambao kidogo hawana nguvu tena, hawana nguvu za kulima nini. Pole sana, pole sana.
Karibu baba yangu, karibu, karibu.
Asante sana.
Yo, niko hapa baba yangu.
Aya, kuna dada yetu kutokea mchini Marekani anasema anapenda kusaidia wasiojiweza, walemavu, watu wenye mahitaji maalum.
Baba, mikulu haiwezi. Mikulu haiwezi, mikulu haiwezi.
Kuna kidogo yake tu.
Hivi nashinda tangia busushia kunywa hata maji hivi.
Ndio, ndio, pole sana.
Nashinda hivi hivi na niona baba yangu. Niko najiwaza nitakula nini? Nitaikala hivi nafika kumwaka, nani atanisaidia? Tena mimi niko mama wa chumba cha maombi, sina kanju ya kuhudumia nayo. Napenda nipata hata kanju ya kuhudumia na mimi kula basi.
Ndio.
Njoo kazi niko na hapa kambini.
Ndio.
Naomba hapo kanisa la Pefa. Njoo mimi naomba kwa huduma wangu.
Asante sana. Sasa dada yetu kuna kidogo yake ambaye nimeitoa tu.
Njoo
Kwa yule yani ni kidogo tu.
tolee baba.
Amos Kambi fanya kitu hapa.
Mama mtoto Mungu amubariki na amuone. Mungu abariki kabisa na amuone.
Ndio.
Yesu ashukuriwe na Mungu amkumbuke makazi yote kunayo kule iendelee. Kama tena hayapata kazi, Mungu amupe kazi.
Ndio, ndio.
Miaka yake iendelee kuzidi mbele.
Ndio, ndio.
Amena. Mungu abariki sana tena mtoto mwanamke kama ni mwanaume bote tubarikiwe nyumba mzima.
Ni mwanamke. Asante sana.
Asa Mungu ambariki sana.
Asante sana mama yangu. Yani Mungu akubariki sana dadangu, kwa sababu wazee wanazidi kukupatia baraka zao zile. Yani twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya mashabiki wa Alexander TV, ni vile tunazidi kutimba sehemu tofauti tofauti, na hapa tumefika kwa msee wa Wekolo. Ni hatari sana. Msee Wekolo. Choba choba Yangene mandabile.
Misaben. Nile sawa kidogo ningiala ino.
Njala nosi. Ya iyo tuma dada tu Marcelina tutomano kidogo, tulushile kidogo nose yoshi cha anyina wakanye.
Na shukurani mbinguni wali kwa mchele.
Yeah, wali kwa mchele. Shukrani mbinguni wali kwa mchele.
Wali kwa mchele.
Hatari sana, nakubali sana. Msee Wekolo.
Mseweko liyo.
Ya Amos Kambi, sogea sogea tuweze kufanya kitu chetu.
Awese wekolete mwanya.
Mseweko longa ose mwanya. Ni maisha.
Mwanya umurembua.
Kulemboa macho kumeisha. Kumebaki kama faida.
Kweli kweli. Ya ikidogo ya keki hatoma. Mango na yose unambwela Marcelina.
Nashukuru sana. Nashukuru sana ela umatu wa osaleni na bilato.
Kweli. Ato chilungu suko tole shida.
Na bite nyumba to mama mu nyumba. Nikyo shingwa.
Nikishapatiwa nina marage ile itu balo onda yomanga mtandaoni.
Inkyo shingwa ela shimo mana ntoshi meshe sawa tu. Ndi nile wekolo.
Mse wekolo.
Sasa.
Bien. Yembele ya mwembo la mwembo.
Wewe baba nimeshukuru, nimeshukuru kwa zawadi yangu, zawadi yangu nimefurahi.
Ale mama ya wewe. Hatari sana, hatari sana. Ya. Okay, tuliamu twakanya manga sana.
Sawa, nunge nashukuru manga sana tena nashukuru manga.
Asante manga sana. Aya, twende zetu picheni. Mashabiki wa Alexander TV, kama tulivyoahidi ni vile tunazidi kutoa kidogo kidogo ambayo dada yetu aliweza kujitolea, kwa maana tunasemaga tu kutoa ni moyo na sio utajiri. Ya, tuko na mama yetu hapa, Choba Lomere.
Chibale.
Na muendelea vile.
Twakanya mune ombe twavumilia tabu ya kambi.
Ndio, ndio. Ole dada wetu ambapo mubochi wa Marceline Isakila o Marekani na ayungwa asidi yeba tu kidogo kidogo no sehemu nakula hata sukari.
Sawa, nakanya.
Ndio.
Nakanya manga. Salamu sana wali na abecha amelele achalulo hamona elunge mwakole manga.
Ndio. Ndio, ndio. Asante manga. Ampatia haki yake.
Jambo. Asante, nimeshukuru. Mungu ambariki.
Sawa sawa. Asante sana. Aya, twende zetu picha. Mashabiki wa Alexander TV, kama gisi mnavyoona tena tumetimba hapa. Ukimwona mzee huyu utamkumbuka. How are you? I'm fine. Ndio mzee wetu siku nyingi sana tena. Ya. Choba choba oh. Waendelea bile.
Naendelea sawa.
Ule sawa.
Nile sawa.
Jangeni manga bato onda manga sana.
Nangeni
How are you?
longeni tende.
How are you?
How are you?
I'm fine.
I'm fine.
Good morning.
Uli moya.
Lycée de la Paix.
Le sol le père.
Lycée de la Paix.
Le sol passé.
Nakubali sana. Amosi Karibu hapa kwa kuweza kumpatia mzee wetu kidogo chake. Wanasemaga tu kutoa ni moyo na sio utajiri. Ukitaka unamuita Mama Mwali, ndio amefanya kitu kama na hichi.
Bale boya kabato bale boya
Bamo ya kaba tulumbakalwa ya batana.
Mungu aelele benu bino bikela bimule boya mbili. Amungu amungu wani.
Dada wetu le Marekani akibocho Mama Mwali.
Mama Mwali.
Marceline.
Malistini.
Marceline.
Malisilini. Na ine nichobotsibwa pende sala elikyolela mbusuku na nchoba.
Kweli.
Na ine ni bushukulu manga byole bo eta bale bo yakaba wamba bale boloba bito byokyolusha bekyotsomba bane balome.
Ndio. Majirani manyi.
Mwakole manga.
Asante manga sana.
Mwakole manga.
Asante Amuru manga.
Mwene omba mwelele bane balome amungwe.
Asante manga, asante manga. Asante manga sana.
Balome bane mwana
Ya. Lakini pia mama yetu ni mjane hapa. Nana kidogo yake ambaye anatakiwa akipewa. Amosi, toa kitu hapo. Mama yetu naye hawezi kupata haki yake. Ya mango na yosi ibo la dada yetu Marceline. Nakanyamanga.
Nakanyamanga. Wangi bwangi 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 bwa. Abe.
Nakubali sana, asante sana jamani. Twende zetu picha ya mashabiki wa Alexander TV, kama tunavyoahidi ni vile tunazidi kula hatua baada ya hatua, ni vile tofauti tofauti tu. Lakini pia tumekutana na wazee wetu tena. Kuna wasiojiweza, lakini pia vile kuna watu ambao wana mahitaji maalum kama mzee wetu pale. Kwa ni vile tunapenda tuwapatie haki yao kama gisi dada yetu alivyotuahidi na kama gisi alivyotuambia. Ya naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Chuba jwe.
Chobalonge twakanya bakabusuku muwila bwa aye.
Namwendela bile. Asante manga. Chuba jwe.
Choba lwe misobe ni yao wenu.
Yangene waendela bile.
Yona ona mabusuku bwa ya wasi washukuru abe chenos.
Ndio.
Kini twa ewezo na malwaji kabisa.
Yes. Pole manga.
Tawo poa nduku jana.
Sawa sawa, old dada wetu ambapo mbochi wa Marceline ule Marekani ajitolea kidogo yake ambapo twetu akabila batoba banitaji maalumu balemavu ko yekyo kidogo yake alusha tunaona mweki anyina maboko mabili.
Itwakanye kabisa Mungu awatele chibibo aba mangozi zizi Mungu tusaidia saidia bibyo. Mungu amwatele sana.
Asante manga sana.
China manga mitenda.
Ya. Haya. Tuanze na mzee hapa. Okay. Dogo wabe ekyo Mungu yose imbwela.
Nashukuru sana Mungu ambacho zaidi ya huo hii sabuni twashukuru sana Mungu amwatele sana ikeno ete no yenu shiriki mwele nayo uo.
Ndio.
Tatuna mangamita tenda. Twekekea barabara na batosanga.
Ndio. Ya. Patia mama pia. Mango na yosi imbwela dada wetu.
Twakanya manga longe manga. Nsuku manga nsumbu ni bino nose.
Ndio.
Nikyo banu bino wa zangu membe wa mtoni nto wa makini nikyo balwachi wale ose. Twakanya manga unu msaada ya baba eta becha wateleche na bareki bazidi tumia bino.
Ndio. Asante manga. Asante bachunge twakanya manga. Asante manga. Ya, twende zetu picha ni kama jinsi mnavyoona, tumefika hapa kuna mlengwa lakini pia yupo. Na tukaona ni vizuri sana tuweze kumwachia mzee wake, lakini pia tena ni vile vile tunawatarget wazee, kwa hiyo sio mbaya kwa kuweza kumwachia mara moja. Kwa hiyo tunamwachia tu mzee wake mara moja hapa. Hiyo kidogo ambayo imetolewa na dada yetu.
Ya, nashukuru sana.
Ndio.
Tena muendelee tena kazi yenu, lakini kwa huyu mlengwa ni wenu yuko kule chini kwa bibi yenu.
Ndio.
Na hiyo zawadi yake hii yenye mlikuja kumpa hapa. Tena ni sifa, na kwa huyu mwenyewe aliyotoa hiyo zawadi aendelee tena.
Ndio. Ndio.
Na Mungu ambariki.
Asante sana. Haya. Tumeshukuru sana mzee wetu. Haya. Mashabiki wa Alexander TV, kama jinsi nilivyoahidi ya kuwa ni hatua kwa hatua. Ni vile tutaji ma village, lakini leo tuko kwenye kijiji cha G1 na leo tunakuja kumkuta mzee wetu hapa na anatakiwa apewe msaada wake kama kawaida. Omubocho beni mzee wane. Ocho beni.
Ine ube warubaine bibuli hapo. Ube buli wasora. Kwanza na Mungu muno ama ondi busaka wa heri kama ile tubaine.
Atocha ube.
Yike ine.
Ine
Niki bwa beni kwanza.
Obocho buchwa beni.
Kata ngumbwira.
Na otocha ube.
Utangumbwira. Lumbaka wa ine walera ube. Wachwa mkongo ine walera ube. Nao urusi na bana babiri. Unatota ine tina biri. Nasoka buli mumbusa biri.
Sawa saile bino ole MCA umubochi wa Marceline o Marekani. Ya ole kidogo akia atoma toto kabila balemavu bazee mwakulata sukari ano abonane wambula bile.
Bili byangine. Nashukuru. Ine abatata beni mutike ine nafaswa nibabwere chini. Bababo batike ine niki ubutsi bwa Fatuma na buchenji. Imane mena mama. Ujo musaho wababo naikwa nasangiro na uhungwa hungwa. No hali bambaka bali mucho bahandi abatu na uhungure na umwe mama aeta ni muya kuchandakala. Niwe babibu tana handi wa ni wandi ona babene. Ni hali bambaka bali mucho bahandi ana ba namwe mama ali ba Marekani. Tumi na basuchi weza na bazee na bali mafu. Msahata ni sina bamona, sina bamona. Sawa. Ibivo lakini bane bana wabahima biti ali biti byania wabahima biti.
Tunawahi mzee, tunawahi.
Sawa.
Uko fresh eti? Mishe zikoje?
Sasa taka Kiswahili.
Mzee wangu. Mambo yakoje mzee?
Hapana.
Oh ya mzee. Sema kitu mzee.
Ule mwana
Ya Amos Kambi fanya kitu, mpatie kitu chake hapo, haki yake. Yobe yake yenu mzee. Yenu. Mzee aoni tena vizuri jamani. Ni kitu cha kuelewa.
Ine sijumona.
Ya Mbwele nashukuru.
Nashukuru. Na ile. Eli bahasa.
Chile faranga ya umona mmo.
Muno mona muno. Nashukuru.
Sawa sawa. Lakini pia kuna mzee wetu hapa naye labda anatakiwa apewe haki yake, unajua tunaenda tuangalia wale kidogo miaka imeshaenda. Amos toa kitu hapo.
Ule mzee wale.
Amna, sio hivyo mzee. Labda una chochote cha kumwambia tu dada yetu.
Sawa, ni mshimani tende kidogo ubanda na nacho wetu mwana do Marekani. Itu akwanza nishitenda tenda asante abulilila.
Ndio.
Mwane omba elelewe. Asakalolo aingele lunge.
Ndio.
Mbaka mwana talwa mtumu. Uno mwana bishikewe akini. Mbaka lolelwa na lubuchwa.
Ndio.
Nana umbilichiwa na bibochi. Iyo noshimu atelicha bechu.
Ndio ndio.
Nao nama mwana omba elelube. Na elelubu achi obe osi. O mutumi ama o eke. Na ususa kambuka iya achi mwana ombanya tenobe.
Ndio ndio.
Nakanya labula ma mwana omba zidelela obe na sakalolo aingele lungi.
Asante amoloma.
Ndi.
Haya. Mwashikale. Ya mashabiki wa Alexander TV, kwa sasa hivi tuko zone ya 11 kama sijakosea. Sio dadangu?
Zone ya 10.
Zone ya 10. Asante sana. Unajua hata tushatembea sana sasa vile. Ya. Lakini pia tuko na dada yetu hapa mwenye mahitaji maalum, ni mlengwa, na kama gisi dada yetu alivyotuambia, tunatafuta wale kidogo ambao wana mahitaji maalum kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ile kidogo ambacho tuko nacho. Ya Amosi toa tuweze kumpatia dada yetu na tusikie nini ambacho atamwambia dada yetu kutokea mchini Marekani.
Asante, tunashukuru sana, Mungu amebariki.
Ndio.
Sehemu paliotoka pale paongezeke zidi sana. Mungu akuzidishie, tunashukuru sana. Tunakuomba sana na wengine wasaidie gisi sisi unatusaidia.
Sawa, asante sana dadangu.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Muwe na moyo huyo huyo.
Okay, asante sana. Haya. Sambaki salama. Tunasemaga kilicho na mwanzo kina mwisho, na leo ndo tumefikia mwisho wetu. Kama jinsi mnavyoona tuko watu wengi sana hapa. Ni vitu tunakuja kuwakilisha ile kidogo yetu kwa dada yetu hapa. Lakini pia na uwezo wa kuweza kusuka nini kitu kama hicho kiona vizuri hapo. Watoto wanapendeza pendeza, inaitwaga BONANEEE, maandalizi ni vile anaendelea.
Dada yetu Marcelina akaona sio mbaya, japo anasuka japo nini, naye aweze kupewa kidogo ambacho ataweza kukinunua kwa bona, anena anunua chochote, kamchele, kasukari, kitu kana hicho. Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya, jambo dada yangu.
Jambo.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu hatujambo.
Ya, naona kazi inaendelea.
Ndiyo.
Ndo kazi yako hiyo?
Ndo kazi yangu.
Toka utotoni au tu siku hizi ndo umeanza?
Tokea utotoni.
Asante sana.
Sawa.
Sasa kuna dada yetu ambaye anaitwa Marceline, ni vile alijitolea kidogo kidogo cha kuweza kusaidia watu wenye mahitaji maalum, kwa akaona sio mbaya na wewe pia kukumbuka hata kidogo tu, labda una chochote cha kumwambia.
Namshukuru tu kwa msaada wake, nashukuru sana, Mungu ambariki na azidi kumlinda na azidi kufanyia wengine msaada hivyo hivyo.
Ndio.
Tunashukuru sana, palipotoka hicho paongezeke kingine. Mungu ambariki sana.
Asante sana.
Amin.
Haya, ndio kidogo yako hiyo.
Asante sana, Mungu awabariki na awabariki hata nyie kwa nani yenu.
Kwa kuweza kujitolea kufikisha mzigo.
Kwa kuweza kufikisha mzigo, maana kuna wengine wanapewa na hawatafikisha, atamwambia kule nimefikisha lakini hajafikisha.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Asante sana dadangu.
Aya.
Ya, tulikuwa tukishirikiana na Amos Kambi aka 4G. Nampatia kwanza aweze kufunga afu nimalizie. Unaitwaga
Amos Kambi aka 4G. Jamani, jina langu la kuzaliwa ni Amos Kalenga basi. Majina yangu ya kazi waga naitwa Amos Kambi aka 4G, lakini sasa hivi nimeongeza jina jipya anaitwa Mr. Bromance Boy. Sio bana, nafikiri tumeweza kutamatisha ugawaji wetu ambao uliweza kuwezeshwa na dada yetu Marcelina ambaye anaishi pale mchini Marekani. Au sio bana, hapa na Alexander TV once again. Kama ni subscribe, like na comment upate vitu vikali na kijanja kama hivi. Malizia kaka.
Yanaitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe, lakini watani wanapenda kuniita Meno wa Falanga Mtonga wa Bana. Ila hiyo Alexander amesema hamna, haitakiwi hiyo. Ya nyuma kamera tunasemaga tuko na picha na sina la ziada, tunasemaga bye bye.
Alexander TV for professional update.